Wewe Bwana umelitandaza anga juu, hakuna kilichoshikilia, hakuna nguzo. Wewe peke yako Bwana ni Mungu ambaye umeiumba miisho ya dunia. Ninakushukuru kwa jioni nzuri ya leo. Asante kwa ajili ya nafsi ya mtoto wako aliyejihuzulisha nyumbani mwako. Asante kwa ajili ya huyu baba. Asante kwa ajili ya huyu mama. Asante kwa ajili ya huyu kijana. Asante kwa sababu umekusudia kumtoa na kumganga. Asante kwa sababu umekusudia kufuta aibu yake. Asante kwa sababu lile chozi lililokuwa likidondoka anapolala kwenye mto wake Bwana, akilia zidi ya machungu mengi akionewa Bwana, sasa anaenda kujua ukweli ambao unaenda kumtoa katika hayo maangamizi. Uliye na kawaida ya kulituma neno, litume liwe faraja kwake, litume liwe utajiri kwake, litume liwe amani kwake, litume liwe furaha kwake Bwana, katika jina lako Yesu Kristo uliye hai. Zaidi mtumie mtumishi wako, mpe wepesi madhabahuni pako, mpe kuteleza madhabahuni pako. Achilia ile maana ambayo Bwana umeiagiza na umeikusudia katika madhabahu hii na anga hili Bwana la Mbambo, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Wewe Mungu usiye na miisho, tunaomba Bwana ile miisho yako Bwana, ile miisho yako Bwana isiyozuilika ndani yetu, ndani ya maisha yetu, katika uchumi wetu, katika ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye elimu zetu, kwenye mashamba yetu, kwenye biashara zetu, walio saluni, walio katika biashara za maduka, wanaouza mazao, Bwana usiyezuilika, litume neno kwa kila mmoja Bwana. Angalia nafsi hizi zilivyonyenyekea mbele zako, hazijaja kwa ajili ya ushabiki tu, lakini wana kiu na wewe, wanataka kujifunza kwako Bwana. Ninaungana nao, ninaomba litume tu neno Bwana, tuko tayari kukusikia.